Kuna lesi za ubingwa na kiu yetu sisi ni kupata ubingwa NBC Premier League, pamoja na hujuma ambazo tunafanyiwa.
Hujuma gani?
Si umeona hujuma za marefari wa mchongo kama kina Mazari Kayoko wanakuja uwanjani matokeo yao, mechi wanaelekezwa bana, Simba asishinde, Yanga ashinde. Pamoja na hizo hujuma, lakini bado tupo kwenye vita kubwa ya kuhakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo. Leo umeona baada ya kutoka pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prison tumechukua alama 3 bao 1.
Yeah.
Leo mpira mwingi sana tumepiga hapa, alama 3 na bao 3. Tulikuwa tamani goli ziendelee na tulikuwa na nafasi ya kufunga magoli mengi zaidi ya 3. Ila Steven Desse Mukwala nafasi ambazo amezipata leo ameshindwa kuzitumia vyema kuweza kupata magoli mengi.
Desse Mukwala.
Niseme tu ni mchezaji bora, ila anatakiwa aongeze umakini kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kuna eneo la kutulia anapokuwa kwenye eneo la mwisho la umaliziaji ili aweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kufunga.
Dr. Mowe ni mtu wa mpira sana na una bahati nzuri unaojua mpira kimifumo.
Ndio.
Tuambie ukweli, namna ambavyo anachezeshwa Joshua Mutale, namna anavyochezeshwa Desse Mukwala, hamumizi kichwa Fadlu Davids ukiangalia jinsi ambavyo cheza wachezaji hao?
Kimsingi mfumo wa leo wa Mwalimu Davis ulikuwa ni wa 4-2-3-1, yani 4-2-3-1, ambao ulikuwa unampa option Joshua Mutale kukaa kwenye wingi ya kushoto na Ladack Chasambi kwenye wingi ya kulia. Steven Desse Mukwala alikuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake ndio center striker kwenye eneo la mbele. Nyuma yake alikuwa akihudumu Awesu Ali Awesu kama Saidi namba 10, maana yake kama playmaker, kiungo mchezeshaji kwenye eneo la mbele, ndio mfumo ambao alikuwa anatumia. Ukiangalia namna ambavyo wanacheza Steven Desse nani Joshua Mutale, mwalimu ambacho alichomuelekeza Mutale ni kuwachosha wale mabeki wa Namungo. Kwa muda mwingi akipata mpira ni kukimbia kwenye press ya kushoto, maana kwenye wide space, maana kutanua ili kuipa nafasi eneo la juu la kulia na la kushoto lichezewe mpira. Ukiangalia kimfumo hawa jamaa walipokuja kuja 4-3-3, baadaye wakabadilika wakacheza 4-4-1, maana yake wakawa viungo wanne katikati na Mungu hawa viungo wachezaji mabeki wanne nyuma, maana yake ilikuwa ni ngumu kuwafungua kwa defense katikati. Maana yake kama huwezi kuwafungua kwenye eneo la kiungo cha katikati, unapicha mpira wapi? Maana yake kimfumo unatakiwa kupiga mpira kwenye maeneo haya mawili, kwenye eneo la winga ya kulia na winga ya kushoto. Kitaalamu tunasema ni kwenye flanks, ili iwe rahisi wewe kuifungua defense kutumia inner half space, hasa kwa wachezaji wako ambao wana mguu, wana uwezo kukimbia na mpira, wana uwezo kudribble na uwezo kupiga na wanaweza kumwaga maji. Mtu kama Shomari Kapombe ndio kazi ambayo aliambiwa na Mwalimu Fadlu kwamba hawa kwa sababu ni wagumu, sasa wewe utakuwa ni wing back muda mwingi mbele, sio nyuma. Eneo lako hili atakuwa kabila mtu mwingine. Ndio maana unaona Shomari Kapombe hatari zilizotengeneza kwenye pesi yake ya kulia, hatari tatu, moja imezaa goli ambalo amefunga yeye mwenyewe, ndio kazi ambayo aituma kuweza kufungua. Ilikuwa ni ngumu kupitia mpira katikati kwenda kwa Awesu, hatimaye kwenda kwa Steven Desse Mukwala na kufunga kwa aina ya mfumo ambao alikuja nao Namungo, mfumo wa 4-3-3, baadaye wakabadilika baada ya kuona Simba ina hatari kwenye eneo la juu, wakawa 4-4-4-1-2. Unaelewa vizuri, 4-4-4-4-2, manake kama ni 4-4-2, manake wanakuwa viungo wengi eneo la katikati. Ina maana yule namba 9 juu anarudi deep, namba 11 anarudi deep. Wanakuwa na viungo wawili wakabaji wa katikati na winga zao zinashuka katikati, zinakuwa kama vile viungo yani wakabaji pamoja na back four, manake ni ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Na ndio maana unaona wamemchezea rafu sana Joshua Mutale, sababu alikuwa na uwezo wa kukimbia na mpira, kupiga chenga, lakini wao wanafika wanamfanyia madhambi.
Pamoja na mifumo yote hiyo, lakini pia bado Desse Mukwala changamoto kwa mpira kambani imekuwa ni ngumu kwake. Changamoto kwake hasa ni kubwa ni nini?
Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri sana, ni full package, body fitness anayo ya juu, footwork yake ni nzuri, ball brain, ball balance, ball technical hali ya juu anayo. Kikubwa anaweza kudribble, anaweza kumiliki mpira, anaweza kutengeneza nafasi. Umeona alitoa pasi ambayo ilizaa goli ya tatu, goli la pili, lakini ni mchezaji ambaye anakosa tu kwenye eneo la mwisho la maamuzi. Hilo tu. Ukiangalia nafasi ambazo ametengenezewa, nafasi 4 ambazo amekosa za wazi, moja ni ile ambayo iko na kipa akapiga juu, umeona? Ni kwa sababu amekosa utulivu, ile concentration, good concentration kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kama akiongeza umakini na utulivu wa hali ya juu, manake unapozungumzia utulivu ni utulivu wa nafsi, roho na mwili. Unakuwa na mpira unakuwa huna mawazo matatu, sio unawaza kupiga pasi, unawaza kupiga wakati huo unawaza kupiga pasi, wakati huo unawaza kupiga chenga. Lazima brain inafanya kazi kwa wakati mmoja. Yaani ukiwaza kupiga chafa, brain yote tendo lako la kupiga chafa linaratibiwa na ubongo.
Na wewe ni daktari.
Lakini ukiwa unawaza hakuna brain inayofanya kazi inayoamrisha matendo manne kwa wakati mmoja. Ukiwa na tendo la kwenda haja, brain inashughulikia kwenda haja. Ukiwa tendo la kukohoa ni kukohoa. Sasa ukiwa unafikiria kupiga pasi, kupiga chenga, kufunga na kutoa ndogo, manake huwezi kufanikiwa kwa sababu unaipa brain majukumu ambayo sio kazi yake. Kazi ya brain ni jukumu hili Ate wate kwa muda mmoja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ukisema mimi nafunga basi iwe kufunga. Brain itashirikiana na wewe.
Ni kitu ambacho Mukwala hana.
Yes, Mukwala amekosa utulivu huo kidogo tu ambao anatakiwa ufanyie kazi kuna eneo la nini la mazoezi, kuna training ground. Atulie tu namna gani ambavyo atakuwa na mpira kuna box. Ashirikishe akili. Unajua mpira unaanzia kwenye mindset, kwenye brain. Hii miguu, kiunzi, musculoskeletal pamoja na mikono na miguu inatumikishwa baada ya brain kuamua. Yaani kabla hujapokea mpira, brain yako inatakiwa jua mpira huu nikupokea unakwenda kwa Kapombe. Sasa kama hujui, maana yake una shida kwenye maamuzi yako ya brain. Kwa hiyo unatakiwa utulivu huo aongeze ili aweze kupata nafasi nzuri, na he is good in finishing. Akitulia anafunga.
Ukiona timu ya Simba kwa namna ambavyo inacheza kwa sasa, wanapata mabao na wanafunga, wanapata alama 3, lakini mtani kakuacha alama 5.
Sio shida alama 5 hii mechi yetu ya 8 hii, si ndio? Maana yake zimebakia michezo 22. Maana yake michezo 22 zidisha mara 3. Ni kama alama 66 hivi, si ndio? Kwa hiyo tunapigania alama 66 zilizobakia. Yeye katika alama 66 hao sure kwamba atapata zote. Pamoja na kwamba anasaidiwa na mchezaji wa 12 ambaye ni referee ala Kayoko, anamsaidia kupata matokeo Yanga.
Ambaye ni nani? Yupi?
Lakini sisi haitufanyi tutembee tuwe wanyonge na tuseme.